Ever never. Eti nakuja, eti na mimi nimewaka moto nakuja kujibizana yeye. Eti napiga Mwiti hapo, najua anachokifanya. Siwezi kumjibu kwa sababu ni mtu ambaye nazungumza naye, unaelewa? So nilienda kumsupport kwa sababu aliniambia alikuwa busy siku hiyo na ni kitu cha kawaida. So na kwa wale ambao mlisema kwamba oh, BOSSKHAN anaiba, hakuna gift eti njoo ni support namna gani? Hapana. Ni mapenzi yao na Mungu aendelee kuwabariki hivyo hivyo. Na yote ambaye anazungumza hivyo ni yule mtu ambaye haamini alichokiona. Watu ni wachawi mpaka mnafikia hatua ya kwenda kupiga majina ya magifta. Mnaandika kwenye karatasi, magifta wa Mwiti mnaandika, magifta wa BOSSKHAN mnaandika, mnaanza kucharaza one by one. Mlitegemea nitawaacha? Mlitegemea nitawaacha? Hemu mrudie tena. Akaunti zimerudi. Akaunti zangu zimerudi. Mrudie tena muongee. Fungueni mdomo mrudie muongee tena. Mimi hawezi kudisrespect mtu ambaye anachukua manigani yake ananitumia mimi kwa mapenzi yake, then uende ukamtukane ili mradi. Guys, hiyo kitu ambayo inafanywa ni njia ya kutukana watu ambao wanatusupport ili waogope kuja kutusupport tena, wawatoroshi. Sasa usipokaa ngangari ukapigana vita, siku zote pigania unachokipenda. Mimi mtu asicheze na mtu yoyote ambaye ananisupport mimi, ninakuappreciate sana. Na uende usiwe baraka kwangu peke yangu, nenda ukawe baraka kwa watu wengine zaidi na zaidi na zaidi yani. But sitowahi kukubali. Thank you Abujubuju. Sitowahi kukubali mtu anamvunjia heshima mtu ambaye ananitumia gift yake hapa kwangu. Ever. Tutapigana vita vya Palestina na India na Israeli. We utawaka by force. Tutapigana hapa. Akaunti zangu zilikuwa zinaenda mnajiachia achia achia, nikawafinya na ile akaunti yangu ya majirani mpya. Sasa akaunti zangu zote ziko free. Ajitokeze mmoja azungumze. Sharing is caring. By the way, na wengi ambao walikuja kunigift ni watu ambao kama wakina Njeri, Mungu awabariki, wakina Snipe, ni watu wa Mwiti sana. Ni watu ambao ni marafiki wa rafiki yangu ambao ni God above. Mungu awabariki pia na nyinyi. Sasa, oh, BOSSKHAN akipata akionekana mahali, oh, ameenda kuiba, ameenda kuiba kitu gani? Kama wewe una uwezo wa kwenda kumwibia mtu, nenda. Sina skendo ya aina yoyote ya kumwibia mtu mimi. Abadan katani. Kijana mtanashati, kipenzi cha watu, nimekaa kwenye kiti, kiti kinazunguka, unavyoniona, moto unawaka huku, unaniona vizuri, niko gold gold, eh? Umri wa sasa, kijana wa sasa, age go, lakini ukiniangalia mimi na baba yako hatulingani. Umeniona? Napata wapi nguvu za kuja kupigana vita eti namwibia? Mimi sijawahi kumkopa moderator wangu eti dola 3,000 ever. Sijawahi kupata vita za kupelekana mahakamani si namna gani sababu ya wizi ever. Mimi nimenyooka. Nimenyooka kama rula. Na kupaga ukweli, kama ni rafiki ukweli utakuingia, upende usipende. Na nilijitoa kupigana vita za watu. Najua wengi mlikuwa mnatamani zile vita, mambo ya kizamani. Guys, na katika watu ambao walinisaidia kubadilika sana, niwape siri. Nilikuwa kila nikifungua live hapa, nilikuwa nikipigana vita za hapa na pale. Yaani hakuna hata conversation, hakuna hata kupandisha watu upige nao story. Ilikuwa ni vita kila siku kwa sababu sikuwa najipenda, sikuwa najitambua. Na ndio maana siku zote nawaambia majirani, mjipende. Ukijipenda utaheshimika, ukijipenda utajitambua, ukijipenda utapata peace of mind, kizungu. Uhuru wa nafsi, uhuru wa ubongo wako utatulia. Sitoka nisahau. Unamwona huyu Rochi huyu? Huyu Rochi huyu mmoja huyu. Na yeye mwenyewe hajui, but ni reason ya mimi kuchange. Ilikuwa Oktoba. Oktoba sitowahi sahau. Mwaka jana, last year Oktoba. Yalonikuta yalinifanya nikabadilika. Na sehemu kubwa Alichukua huyu Rochi na moderators wangu ambao kila nikitaka kupigana vita na vitu vingine wanaambia stop, wengine wananikasirikia, wengine mpaka wananiblock, wengine wananifanya vipi, ikanibadilisha nikawa mtu mwingine. Sasa basi, wenzangu na mimi ambao mmebaki kutukanana, kupigana vita, content hakuna, kazi ni kuharibiana mood. So mnatamani kunichokoza, mniingize tena nirudi tena huko huko, amunipati ng'o. Mimi nitakujibu endapo naona kwamba umenizidi, yani umenigusa, yani naona kama umezidi kunichokonoa chokonoa zaidi, ndo nitakuja. Lakini hivi hivi si hamunikuti, hamunikuti huko kwenye ushetani wenu huko, nilishatoka huko, nishatoka huko jirani. Kwanza vita hazina faida. Vita hazina vitamini D wala vitamini C. Maugomvi ambayo hayana vichwa wala miguu. Mnapigana vita hamjuani. Thank you Abujubuju darling. Asante sana sister. Tunapigana vita hatujuani, hatujui tutakutana wapi. Ni skrini tu zinatukutanisha tu hapa, matusi kila aina. We Kasongo utashinda asubuhi na mapema wapi? Wewe Ruto, Ruto fake. Eti nitashinda asubuhi na mapema. Eti nitashinda. Wewe tunaongea vitu vingine eti utafungwa. TikTok mna maneno. Ngoja niongee na mwenye shepu yake hapa. Haki mna siasa. Wale mna siasa sana. User Miriam Ongo Ongwawe. Hello. Pokea upako sana, pokea upako tafadhali ya bujibuji.
Acha niwakishe bulb.
Na una shape umejaliwa. Hii ya kwako kweli?
Yes.
Ni original, sio magodoro umevaa?
Hapana.
Wallahi umebarikiwa. Umebarikiwa kuliko hata malaika. Hem tukuone. Mashallah.
Ndio mimi.
Haujawasha, hauja save kamera, haujawasha taa. Uko kwenye kiza tukuoni.
Ni simu mbaya.
Habari yako? Hemu weka simu vizuri wasikutukane majirani.
Usiku bila mihaulali ni ndogo mpenzi, basi niambie.
Nilikuwa nimeingia bed. Ndio hiyo mimi.
Kwa ukiingia bed unakuwa mtupu mtupu. Lakini unakaa mrembo.
Eh.
Umeolewa?
Mkisii.
Umeolewa?
Bado.
Unasubiri nini wakati ya jigoo hiyo? Wewe si ni jigoo kabisa. I swear to God. Si ni jigoo hiyo?
Hapana. Age coming.
Age coming vipi na hiyo ki?
Bado.
Unakunywaga maziwa sana eh? Shingo yako naiona.
Nilinyanya sana.
Naona shingo yako ina mistari mistari, yani kana kwamba umekunywa maziwa sana ya kutosha. Mtoto wa Kikisii. Mtoto shingo shingo. Mtoto kinyamba una asali.
Anioe. Nikamuuliza mbona mapema hivyo?
Ndio.
Yeye akasema tu nisijali, mi niamue.
Ndio.
Mi nikamwambia acha basi niende shule then ndio anioe, akakataa.
Ndio.
Sasa venye niliamua uamuzi ya kukuja majuu akakasirikanga na hivyo.
Ako how old?
30.
Na wewe ulikuwa ngapi?
22.
Sasa jirani, si ungeolewa tu au?
Ai. Sasa si unajua yeye ako nayo na mi sina.
Oh, so unapenda ujitafutie naye ajitafutie, si ndio?
Eh.
Anyway, ni kujiongeza sio mbaya. But silikuwa mnaonjana, ulikuwa unampa naye na ulikuwa mnapeana utamu. Najua.
Eh.
Sasa ni vizuri mwanamke pia kujitafutia, which is kwa sababu mwisho wa siku mwanaume akiwa nacho, wewe mwanamke ukiwa hauna, hata kukalia angekunyanyasa. Ulifanya maamuzi mazuri zaidi kutengeneza future yako ya baadaye. But mbona unikalii 22 wewe? Unanikalia 43? Uko na nani anacheka? Kuna mtu anacheka karibu yako. Ni nani huyo? Mwambie je nisalimie bwana. Nimesikia kicho cheko lake limenitoa pabaya, najisikia vizuri, anacheka vizuri. Mwambie nije nisalimie jirani huyo.
Amekusikia?
Abujubuju, karibu.
Acha avae nguo.
Vaa nguo, jirani njoo uvae nguo. Moderator, mnaangalia kama kuna mtu important wa kuja hapa na wewe ukae hapa kwa sababu na shida na wewe muda si mrefu. Ehe.
Kuja zipi?
Niambie. Uko poa lakini?
Eh, niko poa.
Sasa nyege zikizidi unafanyaje jirani? Mambo ni mengi na hiyo Gulf.
Ai, jainisumbua.
Haiwezekani. Ukakaa tu sio mchezo. Umesikia umlio? Unafanyaje?
Wallahi jainisumbua.
But hata wewe unajua unakaa mwanaume, inawezekana pia yani. Unajua, inabidi nikupe tu ukweli, reality. Wewe hapo inavyokaa unajimalizia kila kitu. Unajimalizia kila kitu. Kama una uwezo wa kujisuka nywele peke yako, ni kitu gani huwezi kufanya wewe? Kusema tu ukweli, jirani. Eh? Kama unaweza kujisuka nywele peke yako, ni kitu gani huwezi fanya?
Si ile kitu.
Huyu jirani yuko wapi? Nataka kumuongelesha kabla sijahamia kwa Cotrida.
Zipi kuja.
Anaitwa nani? Ana jina zuri. Anaitwa?
Zipi.
Zipi?
Mm.
Makubwa haya. Zipi tena?
Ushaitupandisha hapo ukamchongoa, sasa ndiye anaogopa.
Alikuwa amefanya nini? Mbona siwakumbuki?
Si alikuwa hajasuka nywele.
Safari hii amesuka.
Eh, sasa ako smart.
Hem, tumuone. Zipola. Zipola. Zipola njoo.
Anakuja.
Njoo jirani, mimi ndio kipenzi chenu, napandisha kila mtu, maisha yenyewe ni mafupi. Zipola, jisikie uko nyumbani, kuja utusalimie.
Asante.
Njoo nikuone hata sura yako kidogo, vitamini zipande.
Kuja hapa.
Na hiyo chupi ni ya nani hapo juu jamaa? Zipo. Nimeona chupi hapo juu. Zipola njoo nikuone vizuri. Zipola umejaliwa. Chuchu saa 6. Habari yako Abujibuji?
Poa.
Nani umesuka sasa? Uko vizuri?
Eh.
Zipola sasa hapo mbona mnapokaa? Mbona ni pafinyu sana, yani kitanda na choo at the same time. Hivi mtu akiingia kuharisha pale si kama mnasikia nini kinachoendelea?
Mbona unasema ukweli?
Na imagine umelala, zipo la no, wewe umelala afu zipo la mengia kwa choo. Huku amekula sukuma na kubu ya Mwarabu. Kidogo kidogo kwa prrrr, kacha kacha kacha, utamwambia achie hapo au utamwambia weka mziki kidogo? Inakuwaje hiyo situation?
Inabidi unaamka unaenda kwa jikoni. We hapa ni kubaya.
Hamna kiredio kidogo? Unajua kwa choo hapo unatakiwa mweke kiredio cha umbali. Sasa ukiingia tu unapiga mziki huku ukipiga mishuto na kila kitu, kiredio kinapiga mziki. Huku pembeni wanakuwa hawasikii. Nunueni kiredio kidogo kitawasaidia.
Tuko kwa wenyewe.
Kwa hiyo nyumba ni ona huyu mwingine.
Eti kazuri yaka. Gerard, unataka kunyonga? We Gerard, nenda kwa Lady Jacqueline. Na huyu ananyongaga, alikuwa ananyongana na Lady Jacqueline, walishakutana wakanyongana. Sasa amekuona wewe eti wewe ni kazuri, amekupenda. Si maajabu anataka kukunyongesha. Kimbia, toroka, usinyonge online utaanikwa. Umeelewa?
Sawa. Eh.
Usikubali kunyonga. Mimi nakupa advice. Usikubali kunyonga. Gerard huyu hapa ananyongesha kuliko kuku na bata.
Tumekusikia.
Lakini sasa Zipola, mbona umezidi kunenepa?
Yes.
Mbona umezidi kunenepa mashavu? Uko vizuri? Ni kitu gani unakula mwenzako hali?
Ako sawa.
Ah, ako sawa ndio, lakini kuna vitu wewe nikikuangalia una vitamini D, huyu ana vitamini C.
Nakula tu.
Mumezidiana vitamins.
Eh, ni mayai tu.
Eh? Mayai.
Eh,
Ala. Ye hakuli, kwani ana allergy ya kutokula mayai au?
anakula pia.
Sasa tatizo ni nini?
Hapana, kuna vitu lemi sikulangi na yeye anakula.
Vitu gani? Funguka.
Like machakula za huku.
Kama no wonder amevimba, no maana amenenepeana mashavu shingo
Misi.
Ah, ati akuli pizza hiyo tu, but hii ingine tunakula sasa.
shingo. Pizza inanenepesha. Kama unakula pizza ndio maana mashallah shavu shavu.
Lakini hizi ni za ukoo hizi.
Mashavu yako ni ya ukoo.
Eh,
Kweli?
eh.
Haya. We nani Joffrey? Ah, pole. Nelly, na we pia utafute ukoo wenye mashavu kubwa kubwa.
Mm? Unaona venye wananicheka.
Si anakula pizza wewe unashindwa kula. Jitahidi kula hiyo pizza pia na wewe uone kama utamea mashavu.
Hapana, nilioneka cheese na mimi situmiangi hizo cheese.
By the way, hata mimi sipendagi cheese, lakini watoto wangu wanakula cheese kama wende wazimu. Cheese pia sipendi.
Eh, sasa tunawaundia but sasa mimi siwezi kula.
Na hiyo chupi ni ya nani kwa hapo juu?
Kuna msichana mwingine alikuwa hapa ndiye aliacha.
Mbona imetoboka?
Hmm?
Mbona imetoboka? Naiona hata mkificha, naiona. Mbona imetoboka?
Si chupi, si chupi, ni kataweli kakoge.
Amekwambia shusha.
Si chupi.
Umeenda kuibadilisha ni chupi nimeiona ya nani? Ya pili.
Hapana, ndio hii.
Sasa hiyo inafanya kazi gani ikiwa bathroom huko?
Si ni ya kuogea.
Kuoga au unaweka maji ya moto kidogo. Unajua sometimes nyege zikiwa zimebana, unachukua hicho kitaulo kidogo hicho, unawasha maji ya moto, kinapigwa na maji ya moto, unakikamua, unapiga pale chini, pa! Unafutafuta kidogo, panapoa, panapoa, panapoa. Ndio kazi ya hicho kitaulo hicho hapo.
Hapana.
I knew, najua kuna voenda jirani. Usinidanganye.
Hapana, we.
Una
Hazijaipanda.
zinapandaga, sina kuona hata wewe mwenyewe unazo. Angalia macho yako.
Hapana, hazijaipanda.
Unazo. We ule pizza ushindwe kuwa na nyege. Umesikia wapi? Anyway, haya, nashukuru sana na mimi nawaambia kila la heri majirani popote mlipo huko. Mungu awalinde, mrudi nyumbani salama, mkaangalie familia zenu.
Asante.
Amen.
Amen.
Na mjitunze sana, Mungu anawapenda zaidi yani.
Asante.
Asante. Thank you.
Asante sana. Kuweni na usiku mwema, si ndio?
Nawe pia.
Eh, nawe pia.
Haya, asanteni sana.
Haya, bye.
Karibu.
Bye bye bye. Haya. Kotrida, nataka kukuona. Nina habari yako motomoto. Kotrida,
Nimezima taa,
nataka kukuona nina habari yako.
nimezima taa, umeme umekatika,
Eh? Tangu lini jamani umeme ukakatika Ulaya na si mwajua nasikiaga huko kwenu umeme ukakatika. Nataka kukuona, nina hamu.
kuna umeme wa mgao.
Nina habari yako kutoka kwa Mili. Unamjua Mili? The Shade Room.
Ah,
Unamjua? Anaitwa ni blogger mmoja anaitwa TZ Shade Room Instagram.
simjui,
Nifunguke hapa au niache?
ni mbaya.
Mambo ni mengi. Unajua mpaka mimi ndo unajua mimi ndo nimeenda kukuombea, nikaambia shusha hiyo kitu.
Basi acha.
Sijui ulimkosea nini.
Mpaka nika screenshot, nikachukua evidence ni kubaya, but ngoja tuache. Congratulations by the way, nilisikia ulizaa, ulipata mtoto.
Eh, yuko hapa amelala.
Sasa Cotrida, ulifanya fanyaje hiyo kitu? Cotrida, uliwezaje kufanya hiyo kitu wakati mimi najua we mwenyewe na wewe ndo Mungu, si unisamee tu Mungu, lakini ngoja tu niongee. Cotrida, wewe si ndo what happened?